Unasema kwamba labda unajiona una masomo, unaona labda kuna vitu fulani ulipewa unalala nayo usiku, umetegemea. Kuna vitu ambayo unachukua waganga wanakupea unaweka katika biashara yako. Nataka nikuulize kitu moja. Siku hiyo mtu ambaye wanakupea hizo vitu watakufa, biashara yako pia inakufa. Siku ambayo hizo vitu ambayo unategemea zitakuja ziishe, hata wewe utaisha.
That's right.
Lakini kuna huyu mtu mmoja, kuna huyu mwamba anaitwa Yesu, yeye ambaye ukimtegemea, ukiweka tumaini lako kwake, anakufanya ukuta wa shaba. Yeye ndio ambaye tumekuja kutangaza jioni ya leo. Tumekuja kutangaza jioni ya leo kwamba yeye anaweza, yeye anabadilisha, yeye anainua na uisha. Yeye ni jemedari wa vita. Unapambana na shida katika maisha. Jioni ya leo tunakutangazia kuja kwake Yesu. Jioni ya leo tunasema mpokee huyu Yesu. Wakati tunasherehekea Pasaka, huu ni wakati ambao tunakumbuka kifo cha Yesu. Tunakumbuka kwamba yeye alikuja kwa ajili yetu. Alikuja kwa ajili yetu. Mimi na wewe, Yesu alikuja kwa ajili yetu.
Right.
Na ndio maana jioni ya leo tumekuja tunakutangazia tena.
Yes. Yes.
Tumekuwa tukitangaza na tutatangaza. Hata jioni ya leo tunatangaza kwamba mpokee huyu Yesu.
Preach.
Mpokee huyu Yesu.
Preach.
Ni yeye peke yake anaweza. Yeye peke yake anaweza. Unaweza taka umaarufu, unaweza taka vyote. Lakini kuna kitu Biblia inaniambia kwamba siku ambayo tarumbeta itapigwa,
Uh-huh. Yes, sir.
kutakuwa na watu wawili ambao watakuwa kwenye kazi.
Yes.
Mmoja atapotea atauona ufalme wa mbinguni, mwingine atabaki ashangae ilikuwaje. Unaweza kuwa uko pale unasema kwamba uko na vyote. Unaweza kuwa ni mzee uko mahali pale, unatelekeza familia yako, wanamtafuta Yesu, unasema ni mambo ya upuzi. Ipo siku inakuja Yesu atakuja kuchukua walio wake. Wewe ambaye utakuwa labda umeenda kulewa, ukirudi nyumbani unampata hayupo, unapata nguo ambazo walikuwa wamevaa ziko pale, amepaa ameenda kuona ufalme wa mbinguni. Sijui hiyo siku utasikia vipi.
Preach.
Wewe ambaye unasema kwamba una pesa, una nini, jiulize kwamba hiyo siku ndio utakuwa na pesa. Wewe ni mtu fahari sana, umeipanda ndege na pilot naye ameokoka, tarumbeta imepigwa, anaupokea ufalme wa mbinguni. Jiulize nani ataendesha hiyo ndege siku ya hiyo siku. Wewe ambaye hujampokea Yesu utaangamia. Na ndio maana jioni ya leo tumekuja kukutangazia kuna huyu mama mmoja anaitwa Yesu, alijitoa kwa ajili yetu, alikufa msalabani, akapigwa, akateswa kwa ajili yako mimi na wewe. Na ndio maana jioni ya leo tumekuja tunakutangazia mpokee huyu Yesu. Kuna mali hizo, fedha, hiyo umaarufu hautakusaidia. Yesu peke yake anaweza kusaidia. Wengine ukienda sasa hivi hospitalini wamelala, hawezi amuka, lakini wewe uko mzima, unachezea uzima. Na ndio maana jioni ya leo tumekuja kukutangazia kuna huyu Yesu ambaye alikufa kwa ajili yako mimi na wewe.
Preach it. Yes, sir.
Unaweza kuwa uko pale unaona kwamba vitu ambavyo tunaongea ni vya kipuzi,
Yeah. Preach.
lakini vitu ambavyo wewe unategemea havitakusaidia.
Yes, sir.
Kuna kijana uko mahali pale unajiambia kwamba mimi mzazi anaomba, unasema kwamba mimi mzazi ameokoka, unafanya sarakasi zako. Jioni ya leo tumekuja kukuambia wokovu iko kama, wacha niseme kama elimu. Wewe ukisoma, mzazi wako hajasoma, hawezi pokea masomo yako.
Yes, sir.
Ukimpokea, akipokea Yesu, wewe hujampokea Yesu, wewe hujaokoka. Na ndio maana jioni ya leo tumekuja tunakwambia, wacha kujivunia wokovu wa mzazi, wacha kujivunia wokovu wa bibi yako, wacha kujivunia wokovu wa bwana wako, wacha kujivunia wokovu wa watoto wako. Jivunie wewe mwenyewe, sema nimeokoka.
Aha.
Mpokee huyu Yesu jioni ya leo.
Mpokee Yesu jioni ya leo.
Hallelujah.
Mpokee Yesu jioni ya leo. Unaweza kuwa unataka umaarufu. Kuna wale ambao walivuma zile enzi.